Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Nimekutana na mjadala mmoja kwenye mtandao wa Twitter, watu wakizungumzia kuhusiana na Hamisa kutumika video vixen kwenye wimbo mpya wa King Kiba au Alikiba kama ambavyo tuna mfahamu. Mjadala umekuwa mrefu, sasa nitakufahamisha kwa namna ambavyo imekuwa, huko pia Diamond Platnumz akiwa anatajwa ama amehusishwa kwenye huo mjadala ambao nimekutana nao ama kile ambacho nimekutana nacho kinaendelea kupitia huko kwenye Twitter. Ni kipi nitakufahamisha, join na mimi kama bado hujajiunga kwa kusubscribe hapa ili uwe unafikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi tu kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha au kila ambapo napata time ya kuweza kuzichapisha, basi unakuwa mtu wangu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu ama kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Na mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever, na niko vizuri ama niko sawa kuweza kukufahamisha what's going on. Alikiba ameachia wimbo, azungumzia wimbo mpya baada ya miezi minne hivi iliyopita, kwa sababu wimbo wake wa mwisho ulikuwa ni Mshumaa ambao aliutoa ilikuwa ni mwezi wa 11 hivi, yes, kwa namna ambavyo inaonekana hapa kupitia kwenye mtandao wa YouTube. Na jana ameachia wimbo mwingine mpya ambao ni Dodo au unafahamika kama Dodo, wimbo ambao tayari umeshatazamwa na watu zaidi ya laki 9 hivi, kwa sababu kwa sasa hivi inaonyesha kwamba watu waliotazama ni 987,000 kupitia kwenye mtandao wa YouTube. Hiyo video baada ya kuweza kuachiwa ikiwa ina siku moja tayari, iko kwenye mtandao wa YouTube tayari imetazamwa na watu 987,000 na ipo number 1 on trending kwenye vitu ambavyo vinafuatiliwa zaidi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania kupitia kwenye mtandao wa YouTube. Wimbo wa Alikiba Dodo uko kwenye namba 1. Kwa hiyo ni wimbo ambao umetazamwa na watu wengi pia ndani ya muda mfupi. Siku moja tayari una views 900,000 na hao kadhaa ambao nimeweza kuwataja. Lakini gumzo ambalo lipo ni kuhusiana na Hamisa Mobetto ambaye ametumika kwenye huo wimbo au ameonekana akiwa yeye ndiye video vixen au tuseme kwamba ndiye Dodo mwenyewe ambaye anaimbiwa, kwa sababu wimbo mzima unazungumzia kuhusiana na mrembo au mwanamke mzuri ambaye amelelewa pia, lakini wazazi wake ni kama wanakuja kuraise kuhusiana na swala la kuweza kuolewa kwamba yuko tayari kwa ajili ya kuweza kuolewa. Na wimbo umeshutiwa Zanzibar kama ambavyo nilikwambia location, na pia audio imetengenezwa na Yogo Beats, lakini director wa video ambaye amedirect pia ni anafahamika kama Rockshot, ndiye ambaye amedirect hiyo video au wimbo mpya wa Alikiba. Sasa Hamisa Mobetto ametumika humo ndani, anaonekana ndo anayeonekana anaolewa hivi au ndiye Dodo mwenyewe ambaye anazungumziwa kwenye huo wimbo, na gumzo limekuja baada ya kuweza kuonekana kwenye wimbo huu, baada ya watu kuanza kuzungumzia kuhusiana na Alikiba pamoja na warembo ambao Diamond Platnumz amewahi kuwa nao kwenye mahusiano kuweza yeye kuwatumia kwenye kazi zake. Na kukumbusha nyuma kidogo, kwenye wimbo wa Nagaramia wa Alikiba pamoja na Christian Bella, kitambo kidogo, ilikuwa ni mwaka kama 2015 hivi, ulitoka wimbo huo. Video vixen ambaye anaonekana mle au aliyetumika ni Tanasha Donna ambaye baadaye alikuja kuwa mpenzi wake na Diamond Platnumz. Kwa hiyo baada ya hapo discussion ilikuja kuwa kubwa sana na watu wakawa wanazungumzia kwamba Diamond Platnumz asijigambe ama Asitambe kuwa kwenye mahusiano na Tanasha Donna. Sasa nazungumzia wale mashabiki wa upande wa Alikiba kwa namna ambavyo discussion ilikuwa kipindi kile baada ya Diamond Platnumz kuwa kwenye mahusiano na Tanasha Donna, na watu ndo walianza kukumbushia sasa au kuanza kurudisha nyuma na kupekua mafaili, na wakakutana na faili la Tanasha Donna alionekana kwenye huo wimbo wa Nagaramia, wimbo wa Alikiba pamoja na Christian Bella ambao ulitoka ilikuwa ni mapema sana mwaka juzi, nazungumzia miaka 4 hivi iliyopita, ndo uliachiwa wimbo huo, na video vixen ambaye yuko humo ndani ni Tanasha Donna. Wimbo ulitoka ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka 2015. Kwa hiyo watu wakazungumza sana kwamba Diamond Platnumz anatamba, lakini watu tayari walishakuwa naye na nini. Sasa akawa anazungumziwa Alikiba kwamba tayari kwamba kama pengine kumtumia, basi watu walikuwa wanasema kwamba alishakwisha kumtumia, lakini Tanasha aliwahi kuzungumza na kusema kwamba alitumika tu kufanya kazi, na ye mwenyewe anasema kwamba Nagaramia ni miongoni mwa kazi zake za mwanzoni kabisa ambazo zilimtambulisha ama zilimpa exposure ya ye kuanza kufanya kazi, yani ndo kazi za mwanzoni. Kwa hiyo hata mwenyewe ameshawahi kukiri kwamba hiyo kazi ilimsaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kumsogeza pale alipo sasa hivi, na watu wengi sasa hivi wanamfahamu. Ilikuja kumuongezea zaidi baada ya kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Sasa baada ya hayo yote akapita, gumzo limekuja ama discussion mpya baada ya wimbo wa Dodo ambao video vixen ni Hamisa Mobetto, na wengi tunafahamu Hamisa Mobetto pia ni aliwahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz na walipata mtoto, namzungumzia Dylan, na Hamisa Mobetto ndiye ambaye anatajwa kwamba alisababisha penzi la Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady likavunjika ama wakaachana baada ya Zari kugundua ama kujua kwamba Diamond Platnumz alikuwa kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto. Sasa moja ya tweet ambayo nimekutana nayo inazungumzia kwamba imewekwa picha ya Alikiba pamoja na Hamisa Mobetto, alafu wakiwa wana kiss, alafu pembeni yake imeunganishwa na picha nyingine ambayo inamuonyesha mtu analia hivi ama anatokwa na machozi. Sasa kwa tafasiri ya wengi wamesema kwamba ni Diamond Platnumz ndiye ambaye amekuwa mentioned sana, na caption kwenye hiyo picha ambayo imeandikwa ni kwamba hivi unajisikiaje pale ambapo mtu anamkisi ex wako? Ndivyo ambavyo jamaa aliandika ama aliweza kuitengeneza hiyo picha na akaweza kuziunganisha afu akaziweka hapo kwa pamoja. Kwa hiyo kila mtu sasa ikaanza discussion pale ama ikawa ni gumzo, kila mtu akaanza kuzungumzia. Na ex girlfriend nafahamu ni Hamisa Mobetto ambaye aliwahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, na mentions ama mtu ambaye amezungumziwa sana ama kwenye hiyo discussion ametajwa mara nyingi zaidi ni Diamond Platnumz, na hii ni mashabiki wa Alikiba ambao wameitengeneza hiyo tweet ama wametengeneza hicho kitu kupitia kwenye ukurasa wa Twitter. Basi tunafikiri haya yote ni kwenye kunogesha ama kwenye kufanya vitu viweze kuchangamka. Unafahamu timu hizi ama pande hizi mbili kwa namna ambavyo kumekuwa na ushindani siku zote, yani Alikiba, Diamond Platnumz, mashabiki wake, ni kitu cha kawaida kuweza kuwa na hiyo ushindani ama kuzungumza hivi ama kuweza kuzungumza vile, ni kitu ambacho kimejengeka na ni kitu ambacho tayari kimeshakwisha kuzoeleka. Kwa hiyo nimekutana nayo hiyo gumzo au hiyo discussion, nikasema nilete huku pia nikufahamishe ama naendelea kukupa dondoo kuhusiana na wimbo mpya. Hayo yote yameendana ama yanasindikiza wimbo mpya wa Alikiba ambao unafahamika kama Dodo. Ameutoa jana na tayari nimeshakwambia tayari umetazamwa na watu zaidi ya 900,000 kwenye mtandao wa YouTube mpaka sasa hivi, na upo namba 1 kwenye trending, yani vitu ambavyo vimetazamwa sana Imekuwa popular, imefikia mpaka kuwa namba 1 kwenye mtandao wa YouTube. Hujapata time ya kuiona hiyo video, basi pitia kwenye YouTube sasa hivi, halafu kaitazame Dodo. Hamisa Mobetto ametumika video vixen humo ndani, au ndiye mrembo ambaye Dodo mwenyewe ametumika humo, anaonekana anafunga harusi, anaolewa na King Kiba na nini na mavazi fulani hivi ambayo King ametinga humo ndani na vitu vingine vingi ambavyo utakutana navyo huko kwenye wimbo huo au kwenye hiyo video. Ni ujio mpya wa Alikiba au ni project mpya ya Alikiba kwa mwaka huu mpya wa 2020. Alafu kuna vingine vingi tu ambavyo bado nitaendelea kuweza kukufahamisha ama nitaendelea kuweza kukuletea kupitia hapa Dan D TV. Cha msingi na kikubwa, jiunge tu kwa kusubscribe, na ukishafanya hivyo unakuwa na uhakika wa kuweza kufahamishwa ama kuweza kufikiwa na taarifa nyingi tu kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha na dondoo mbalimbali kuhusiana na pia na wimbo huu mpya wa Alikiba. Kama ambavyo nimekwambia, bado discussion inaendelea. Kwa hiyo yale ambayo pia nakutana nayo huko mitandaoni nitakuletea hapa uweze kufahamu ni kipi ambacho kime take over kuhusiana na Alikiba, lakini pia kuhusiana na Hamisa Mobetto baada ya kuweza kutumika akiwa ni video vixen. Kingine ambacho ningependa kuweza kushare na mimi private, unaweza kunimention na kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram peke yake pamoja na Twitter, andika tu Realboy Eva, yani REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili, itakuwa ni fresh na itakuwa ni mpango mzima. Muombe sana Mungu, halafu utafuta pesa kuliko kitu kingine chochote. Kaitazame Dodo, halafu utakuja hapa kuweza kuniachia maoni yako, kila ambacho umeweza kukiona na mjadala ambao pia unaendelea kwa sasa.